Ni dawati la teknolojia hivi sasa. Wakenya wameendelea na mfumo mpya wa kuwasilisha na kufuatilia kesi kwa njia ya kielektronic na mitandaoni. Mfumo huu ambao ulianza rasmi mwaka jana unanuia kuharakisha katika kuamua kesi na kupiga jeki mchakato wa kutafuta haki. Hata hivyo, matumizi ya teknolojia pia yana changamoto zake. Hii hapa ni taarifa ya Ubabdi inaeleza zaidi.
Ni afueni kwa baadhi ya Wakenya ambao wanafuatilia kesi zao wakiwa nyumbani na afisini kupitia njia za mtandao. Mfumo huu wa dijitali uliopigiwa upatu na jaji mstaafu David Maraga na mwishowe kuanza kazi baada ya janga la COVID-19 unatarajiwa kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani. Walalamishi wanapaswa kuwasilisha kesi kielektroniki, kuifuatilia kielektroniki na hukumu kutolewa kwa njia hiyo hiyo.
Mfumo wa teknolojia umetusaidia kweli kwa sababu tumeweza kusave time, ile muda tungetumia kwenda hadi kotini, kuketi kwa court, sababu manake tungetoka huku labda around 8:30, sababu koti nyingi huwa zinaanza saa 3, mufike huko mngojee jaji ama magistrate akuje aanze. And wakati mwingine unapata uko katika namba za mwisho kwenye cause list, unapoteza muda sana ukingojea, sababu unaweza ngojea kwa muda wa saa 1, saa 2 ndio kesi yako ifikiwe. Mfumo wa teknolojia umesaidia sana manake unaingia kwenye online, unaendelea kufanya mambo yako mengine, unatayarisha makaratasi ya kotini, waweza kusoma, waweza fanya research yako ukiendelea kungojea jaji akuja akuaddress kotini.
Afisa wa polisi Duncan Ndiema anayekabiliwa na mashtaka ya kumuua Yasin Moyo anafuatilia kesi yake akiwa na wakili wake Anita Masaki kupitia njia ya kielektroniki.
So you understand now we've gone online and
Aidha, wakili Anita anahisi kuwa ni vyema kesi za uhalifu ziwe zikiendeshwa mahakamani kama hapo awali.
been admitted but bado magistrate judge hajaingia. Teknolojia pia haijatusaidia vile sana, sababu kesi especially za criminal ni vizuri ambapo the accused person ako kotini, wakili wake yuko kotini, na wakati mnafanya hearing kwanza kwa cross examination ni vizuri ukifanya cross examination mkionana na mtu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi sababu koti ikiendelea kufanya uamuzi wake huwa inaangalia mtu vile anaongea, anasema ukweli, body language huwa inajitokeza physically. Lakini online sitaweza kuangalia ile body language yako. Tunajua kama unasema ukweli ama unasema uongo. Sometimes hizi kesi ni za hisia, kujiexpress, unatoaje hisia zako ndio koti iweze kuangalia. Hivyo ningeonelea sana especially ikija kwa mambo za cross examination na examination in chief, ni vizuri tuende physically kule kotini ndio jaji aweze kuona demeanor ya mtu.
Wakili Wycliffe Omayo anahoji kuwa japo mfumo huu umesaidia kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani, idara ya mahakama inahitaji kuwekeza zaidi katika teknolojia.
Changamoto za kutumia mtandao, kwanza, nyakati mingi unapata kama e-filing ya Nairobi inakuwa ina jam. Na sasa ikijam huwezi kuweka documents, stakabadhi zako kotini, na hiyo inafanya kesi inaahirishwa. So na kesi ikiahirishwa, hiyo kwa kimombo tunaita justice delayed, ambayo sasa unapata ni justice denied.
Idara ya mahakama na Kenya kwa jumla inakabiliwa na changamoto za miundo msingi pamoja na ukosefu wa umeme katika sehemu kadhaa, jambo ambalo huenda likaathiri utoaji wa huduma za mahakama kupitia mtandao. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.